Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jicho lako kuniona. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuwa mmojawapo wa bunge la 12. Lakini niwashukuru wakina mama UWT mkoa wa Dar es Salaam na Baraza Kuu la UWT Taifa na wajumbe wengine wako humu ndani ya bunge kwa kuniamini. Lakini Mheshimiwa Spika, nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndo chama pekee kinatupa nafasi watumishi wa serikali ndani ya bunge hili. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesoma risala zote mbili. Risala zote mbili Mheshimiwa Rais anaongelea maboresho ya watumishi na maslahi ya watumishi. Tunashukuru sana alivyohamishia serikali Dodoma. Ametekeleza kilio cha watumishi wa serikali na vyama vyao ambavyo tulikuwa kila siku tukilishauri hilo. Tunamshukuru sana. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alisimamia zoezi hilo aliposema kila mtumishi kuondoka Dar es Salaam akishe akaunti yake imesoma. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa, tunampongeza Rais kwa jinsi alivyojenga mji wa kiserikali Mtumba. Mji huo umeleta mahusiano kazini kwa kufanya wizara kati ya mtumishi na mtumishi kufahamiana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kwenye risala yake anasema ataboresha maslahi ya watumishi. Lakini niombe kushauri, ili maslahi ya watumishi yaboreshwe, turudi kwanza tuangalie sheria za kiutumishi. Kuna baadhi ya sheria yatafanya zoezi hili liwe gumu, Mheshimiwa Spika. Kuna sheria moja inaitwa sheria ya recategorization.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ntale, ukae chini upokee taarifa. Nimekuona Mheshimiwa Esther Matiko.
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nitaenda kwa kifupi sana. Mheshimiwa Ntale, ningependa kukupa taarifa kwamba umesema Chama cha Mapinduzi ndio cha pekee kutoa fursa kwa watumishi wa umma. Jua kwamba tulikuwa tuna mbunge anaitwa Dr. Swali Semesa, alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu, alikuwa ni mbunge wa Chadema. Kulikuwepo Mama Limo, alikuwa ni kansela wa chuo kikuu pale, alikuwa ni mbunge wa Chadema. Mimi peke yangu nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam ni mbunge from the opposition, kwa usipotoshe, na wengine wengi.
Historia hiyo. Mheshimiwa Jane Jerry James Ntale, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa, naomba nisiipokee hiyo taarifa. Kwenye Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kimetenga nafasi mbili kabisa kwamba ni nafasi za watumishi wa serikali kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi, na humu ndani tuko wawili, mimi na Dr. Alice. Sipokee hiyo taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongelea sheria ya recategorization. Sheria hii Mheshimiwa Spika, kama haijaumiza mtumishi yote aliyohumu, itakuwa imeumiza mtoto wako au mpiga kura. Mheshimiwa Spika, ile sheria mtumishi akijiendeleza akiomba kufanyiwa recategorization anashushwa mshahara na kwenda kuanzia kwenye cheo kile cha wale wengine waliopo. Binafsi Mheshimiwa Spika, Sisi hatupingi mtu kwenda kuanzia pale wanapoanzia wataalamu wale, lakini aachwe na mshahara wake, kwa sababu nimefanya kazi Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Spika. Kila mtumishi ana budget line yake ya mshahara. Huyu mtumishi hakuna anapoongeza bajeti, mshahara wake unakuwa ni ule ule, alichobadilisha ni kada. Niombe hiyo sheria management ya utumishi wa umma mkaiangalie. Mheshimiwa Jenista ni shahidi, tumekuwa tukikulilia kilio hiki cha sheria hiyo, inaumiza sana watumishi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna na miundo ambayo sio rafiki tena kwa watumishi. Leo hii Mheshimiwa Rais tunamshukuru ameunda Wizara ya TEHAMA, lakini kwenye muundo wa ma executive assistant ambao ndio wasaidizi wenu bado wamekamatwa na hati mikato. Mheshimiwa Spika, naona muda umeishia, lakini nitalileta kama swali. Naomba kuunga hoja mkono.
Huyo ni Jane Jerry James Ntale. Esther Matiko alifikiria atajaribu maji marefu haya. Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Kyombo.
Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia kuwa sehemu ya bunge hili la 12. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa Biharamulo walioniamini na kunichagua kwa kura nyingi za kishindo niwe mwakilishi wao katika bunge hili. Lakini bila kumsahau mke wangu mpenzi Engineer Xenia kwa support kubwa ambayo amenipa na watoto wangu wawili Isaac na Ebeneza. Kwa haraka haraka mimi ningependa kuchangia kwa sababu ya muda. Nimekuwa katika viwanda kwa muda mrefu kidogo, takriban miaka 14 nimekuwa nafanya kazi katika viwanda kama engineer. Kwa hiyo ningependa nijikite hapa zaidi. Nimejaribu kuangalia tumetengeneza ajira takriban 480,000 katika viwanda 8447 ambavyo tumevizalisha katika muda huu wa miaka 5. Sasa nikijaribu kuangalia average ni sawasawa na kila kiwanda kimetengeneza ajira 56. Sasa najaribu kuangalia tuna target ya kutengeneza ajira milioni 8. Na tukisikiliza au kupitia hotuba ya rais aliyotoa hapa, focus kubwa tuna target kuangalia integration ya mazao ya kilimo yaweze kuintegrate na viwanda, ili tuone sasa mambo ambayo tunayachakata hapa katika kilimo, mifugo na uvuvi ambao vinaajiri Watanzania wengi ndio viweze kuwa vyanzo vikubwa vya kuintegrate ajira hizi katika viwanda. Sasa nilikuwa najaribu kupiga hesabu. Let's say tunataka kucreate ajira milioni 2 tu kutoka katika viwanda. Maana yake tunahitaji tutengeneze viwanda takriban 33,000 tukienda na mwendo huu. Viwanda tu vile vya kawaida. Sasa ninachojaribu kuchangia hapa ni nini, au maoni yangu ambayo ninayo ni nini? Tujaribu kujikita zaidi katika kuwezesha yani tuwezeshe wale watu wenye viwanda ambao wana viwanda tayari. Kwa mfano breweries. Breweries wana import ngano hapa. Na tumeangalia hotuba ya rais inasema tunaingiza ngano takriban tani 800,000 kwa mwaka. Sasa tukiongea na breweries, tukajipanga, tukawapa mashamba wao kwanza ndio wao watu wa kwanza wakulima kama wanavyofanya watu wa miwa na watu wengine. Yeye mwenyewe azalishe raw material kwa ajili ya kufidi viwanda vyake. Huyo atatutengenezea ajira, ataajiri vijana wetu ambao wanasoma katika vyuo, kwa mfano SUA na sehemu nyingine. Hiyo tu ni ajira tosha. Kwanza itazuia importation ya ngano, lakini vile vile itatengeneza ajira kwa ajili ya vijana. Mimi nimekuwa katika viwanda vya sukari, nimekuwa naona kwa mfano kiwanda kimoja unakuta kimeajiri takriban Watanzania 10,000 wanaofanya kazi katika kiwanda aidha Kagera au Mtibwa. Ni watu wengi sana hao ambao wamekuwa wameajiriwa huko. Kwa hiyo nikawa nasema same applies kwenye alizeti. Niko katika kamati ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Waziri uliongelea swala la kiwanda cha Singida kwamba kina operate katika 35% of installed capacity. Sasa kiwanda ambacho kinafanya kazi katika 35% of installed capacity, kama tungekiwezesha kwanza kiwanda chenyewe tukakipe eneo la kulima kama kiwanda kikalima alizeti yake yenyewe, maana yake kiwanda kile kingeajiri Watanzania katika mashamba yake ya alizeti, watu wengine pia wangeweza kulima na kuuza katika kiwanda kile. Maana yake kiwanda tungeweza kuboost production yake ikapanda zaidi, kwa sababu raw material ipo na kiwanda hakifanyi kazi katika installed capacity, kwa sababu mali ghafi ya kusupply katika kiwanda kile huenda ina scarcity yake pia.
Same applies kwenye sehemu kama za kwetu.
Engineer Ezra, mbegu ya alizeti hakuna.
Naam.
Hakuna mbegu ya alizeti. Mbegu ya alizeti iko wapi?
Mheshimiwa Spika, najua mbegu ya alizeti hakuna, ndo tunapohitaji sasa Wizara ya Kilimo ijikite katika hili, kwa sababu kama tunategemea ajira ya Watanzania wengi huko katika kilimo, tukasema mbegu ya alizeti hamna, hali kadhalika tutasema na mbegu ya michikichi Kigoma hamna, na bado tunaagiza mafuta.
Endelea tu.
It's a shame kwa nchi kama hii. Juzi meli ya mafuta inakuja hapa, waziri anashangilia anasema meli ya mafuta imekuja hapa, wakati wale watu kule bado tunaweza tukaongea nao, hata wao wenyewe wanachokifanya kule tukaweza kukikopi hapa.